Mtu hapo nasikia kajifungua mapacha. Kaenda kama yani kama kaenda kuokota karudi.
Kwanza huyu mama Mungu bwana anaangaliaga.
Eh. Eh.
Mimba ningeibeba mimi saizi niko Amana, niko Muhimbili na mipesa ishanitoka, saizi nanyonyesha.
Mm. Mm.
Lakini huyu kwanza alipopata ile mimba tukamwambia wewe utajuta.
Mm. Mm.
Kwa sababu hii ngumu.
Mm.
Mama wewe alikuwa anafanya mazoezi, anatembea usiku kucha.
Anatembea kufanya nini?
Atulii, mara kaenda huku Kigamboni, mara anafanya biashara tafuta riziki.
We, na tumbo lake.
Alipoambiwa na mapacha, huyu mama alikuwa anakula zoezi huyu, anakula mibamia huyu, anakunywa mibamia ile sufuria zima.
Eh. Aliambiwa anywe.
Anywe wapi ile kunywa bamia unazaa kidogo wewe. Unapata mtoto kujifungua, yani uchungu na kuole, yani mtoto anazaliwa kwa haraka.
Uchungu. Kweli.
Milenda huyo akona kama vile ndo nyama.
Eh. Mtoto anakuwa anatoka kwa urahisi.
Si huyo shoga.
Kwa wawili
Kafika mama. Kwanza huyu mama ana sehemu za asili sio za aina gani.
kwa nini?
Kaza kawaida.
Mapacha.
Hajachanika.
Hajachanika?
Karudi nyumbani kabeba begi lake.
Kabeba.
Watoto wamesaidiwa kama katoka sokoni.
Usiniambie.
Miguu haifanyi hivi.
We.
Miguu imeungana, anatembea kwacha kwacha. Kama kaenda kuwanunua dukani. Mama ana roho ngumu huyu.
Mungu kamsaidia tu. Kazaa vizuri, wengine mapacha wanafanya operation au uoga, lakini watu huko
Sisi huku ndo alivyo. Sisi huku mtu kuna mama huyu hapo anaingia ndani kazaa mtoto kilo 5 na gramu 400.
Kweli.
Karudi kwanza tulipofika pale tukasema mtume amechanika.
Eh. Mtoto alipokuwa mkubwa.
Katoa shingo dirishani, sijachanika. Sio tena. Umechubuka.
We.
Nimezaa kawaida.
Usiniambie.
Wamama huku sio wana maumbile ya plastiki.
Labda kwa sababu hivyo mnakula mabamia nini eh.
Eti tunazaga si watoto wakubwa wazima. Aina kupaka sengine daktari anakuza mambili umechanika, unaambia hapana.
Hamna operation, hamna nini.
We unanyuka kama una threat. Unamchukua mtoto unambusu. Unamwanga kiumbe wako. Na huyu sio saa ngapi? Yaani huku tuna roho ngumu kwenye uzazi.
Yaani mko vizuri tu, Mungu anawasaidia.
Eti
Yaani mnajifungua na kutoka, Mungu tu. Wengine uzazi wao wa shida.
kwanza ulale kule hospitali, ndio kutela kula.
We.
Nalo hapa kwetu kujifungua sopo mara hii.
Mara moja.
Ndugu mara hizi kuja kukufulia. Zinazokufuata wewe ni wewe mwenyewe utapambana nazo.
Unafua mwenyewe, unapika mwenyewe.
Ndio maana tukua katika uzazi wako utumie nguvu na ujasiri. Kwa sababu mimi wabeba mwenyewe kwa mapenzi yako. Na ndio maana tutakuwa majasiri uzae mtoto kilo 7.
Usiniambie. Utajua mwenyewe.
Hapa mwendo wa kufanya pa.
Wewe. Mnajisasa wengine uzazi ulipokuwa watabu mama.
He, wengine hapa yaani uzazi Geah unategemea mwenyewe unavyojisifia sifa.
Uzazi wengine watabu. Salama.
Salama kama mimi hapa Geah ninavyokuambia. Leo nakwenda leba, nilinge na mningia nani?
Na kweli.
Zaidi hapa mimi nikifika hapa dokta, nipe mazoezi, ruka kichwa. Na ruka kichwa chura, rudi kuchura. Ili mradi nirudi nyumbani kwangu haraka kaendelea na biashara zangu.
Lakini wanaojidekeza dekeza.
Ndio analalaga huko, tunawachaga huko masaa na masaa.
Kwa hiyo nyinyi mna maana mkienda kujifungua tu na kurudi sawa.
Yaani fast hapa napiga simu yangu. Naomba uandae maji ya moto, jaza ndoo 3 zinafunikwa zile.
We.
Yaani kabla hujazaa ndoo 3 zinafunikwa hizo.
Za maji ya moto.
Yaani wewe uko kwenye sakala mauti ya uzazi, ukimaliza unaambia ndoo zimepoa, si hapo zinakusubiri. Ukija unazama bafuni, unatoa maji yako unalala. Unataka tuna ma stress
Yani nyinyi uko mahodari lakini mnajua mnani mko vizuri.
sana. Mimi hapa leo nikaishi na mume wangu nitafute mijitu sifanye kazi.
Nakwambia na Mungu anawalinda. Mijitu ya nini?
Eje nyumbani si nipikie, si nifanye, hakuna hiyo. Mume wangu mwenyewe anapika, anamfundisha nitie maji mwenyewe.
Mume wako ndo anakutia maji?
Tunasonga gari letu, unaambia mwanangu lete ndoo zako 3 za maji, kopo liko wapi?
Eh.
Funga milango unavyo wenyewe unakuja kwa Uswahilini hivi.
Eh.
Kogeshe maji, kutoka hapo anamkogesha mtoto, mimi nipo kwenye kineti changu, ashapika ugali wetu na fungu la samaki, kongote, usingizi ngaa.
Eh. Eh.
Kama hajatoka kuzaliwa mtoto. Keki malaika kinalala, wote tuna nyumba kavu, hakuna kucha. Susike mtoto analia kung'ang'a, hakuna kitu kama hicho. Ile wenyewe unaona walia, wanalala kama watu wazima.
Sio mtu akijifungua ukoo mzima unakuja.
Asi unamwona huyu?
Eh.
Huyu kwanza hajatoka afike na watoto hajalia hata mmoja.
Watoto walii eh?
Viko tu.
Jamani.
Vinajua hapa hii dunia nilipojia hapa sio pagumu. Huyu hata malaika ukimzaa anajua sasa hapa maini maini, hapa pango pakavu.
Mapacha. Mm. Mm. Sasa vitoto vyake vizuri mashallah.
Huku watu hatunaga watu wabaya huku baba.
Watoto wenu wazuri eh?
Yaani huku hata kama huku yani kuzuri Mungu ametusaidia.
Mm.
Hata ukikuta baba sura kama nyani, lakini utumbo wa kina mama sisi wazuri unasafisha.
Mm. Utumbo wenu msafi. Mm.
Au sio?
Mm. Mnazaa watoto wasafi.
Yaani tunakuwa mswano.